Na moja kwa moja kutokea makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Na leo tunakutana na mmoja kati ya Watanzania ambaye pia ni wakili. Yeye amepata fursa ya kutengeneza application ambayo hii ni mahususi kwa ajili ya mambo ya kisheria, kwa maana inaitwa Wakili App. Hii yenyewe inakusogezea wewe nafasi ya kujua mambo mengi ya kisheria ikiwemo ukiwa na changamoto ya uhitaji pengine ukihitaji mwanasheria ama umekwama kitu chochote kuhusu sheria, basi unaweza kuingia katika app hiyo na ukapata kujua mengi na hata namba za wakili ambaye anaweza kukusaidia katika changamoto ulionayo. Sasa leo tunazungumza naye na Mtanzania mwenzetu hapa kutokea katika makao makuu yetu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante, mimi naitwa Paul Kaunda. Mimi ni wakili wa kujitegemea na leo niko hapa kwa ajili ya kushare na Watanzania kuhusu application ambayo imetengenezwa na Watanzania na imesajiliwa hapa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Application hii inaitwa Wakili App ambayo kimsingi inapatikana kupitia smartphone ambayo inamuunganisha mtu yeyote mwenye uhitaji wa huduma za kisheria na wakili aliye karibu yake. Kwa hiyo kwa mfano umekaa hapa Palm Village, unahitaji kucertify baadhi ya nyaraka zako, haina haja ya kupiga simu kwanza kutafuta wakili nitampata wapi. Unaingia tu kwenye ukurasa wako wa simu yako janja, yani smartphone. Kama unatumia Android au unatumia App Store, unapakua application yetu, unaenda kwenye huduma sahihi, unachagua na inakuletea bei husika na itakupa wakili aliye karibu yako. Basi baada hapo mtawasiliana, wakili atakupata hapo ulipo kwa ajili ya kukupa huduma.
Na pengine wazo la kuanzisha huduma hiyo lilitoa wapi?
Wazo kimsingi kama nilivyosema hapo awali, mimi ni wakili, nimeona kuna changamoto nyingi sana. Watu wengi sana wanapokuwa na huduma za yani wanapokuwa na uhitaji wa huduma za haraka za kisheria, basi wanakwama. Kwa hiyo kwa vile tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, ingawa wengine wanasema tunaelekea kwenye mapinduzi ya 5 ya viwanda ambayo teknolojia ni kila kitu, basi nikawiwa kuja na wazo hili, kuja na application hii ambayo kimsingi inarahisisha upatikanaji wa huduma za kisheria masaa 24 siku 7 za wiki, popote pale ulipo, ambapo wakili atakuwa anapatikana.
Lakini pengine huduma hii ni mahususi kwa wale wanaotumia simu janja, kwa maana smartphone. Vipi kwa hawa wengine?
Huduma hii kwa muda huu ni mahususi kwa wale wanaotumia smartphone, lakini bado tunaendelea, tuko kwenye mchakato wa kuwafikia wale ambao wanatumia simu za kawaida.
Na pengine wigo wake umefika kwa kiasi gani?
App hii inapatikana nchi nzima popote pale Tanzania ambapo kuna upatikanaji wa internet. Na kama ulivyosikia hivi karibuni, Wizara ya Sayansi na Teknolojia imesema kuhusu ule mkongo wa taifa umefikia karibu kilomita 8,000 nchi nzima. Kwa hiyo na lengo ni kwamba kama walivyosema mpaka kufikia mwaka 2025 80% ya nchi hii iwe na mtandao wa internet. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kama malengo haya yakifikiwa, basi Watanzania wengi kwa ujumla watakuwa wanapata huduma hii kwa urahisi zaidi.
Ni mfumo ambao uko chini yako ama kuna backup nyuma ama kuna msaada mwingine unaopata?
Huu ni mfumo uko chini yangu na niko na wenzangu, na mimi ndo mwanzilishi na mtendaji mkuu.
Na vipi kwa upande wa changamoto?
Changamoto ya kwanza kama nilivyosema hapo awali ni internet. Hasa kwa maeneo ya vijijini yale au maeneo ya mbali inakuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida. Lakini ukiachilia hayo, hii application ni user friendly, yani rafiki kwa mtumiaji. Inahitaji tu mtu kwenda kujisajili, kuweka jina lake, kuweka namba yake ya simu, basi akienda akifungua anapata huduma pale. Kuna orodha ya huduma zote ambazo anahitaji. Kwa hiyo yeye ni kuchagua tu anahitaji huduma yake, ana request, basi yule wakili anapata notification kwenye simu yake na anamhudumia pale ambapo atakuwa mkwepo.
Huyu anayetafuta huduma kuna gharama zozote ambazo anatozwa?
Kimsingi sisi wanasheria tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Yaani gharama zetu zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ya gharama za mawakili kama ilivyotangaza kwenye tangazo la serikali namba 268 la mwaka 2015. Sio kwamba kila mtu anakaa tu anajipangia gharama zake. Gharama ni uniform Kwa nchi nzima. Kwa hiyo mtu anapokwenda, kwa mfano anapoenda kuchagua, anataka kucertify vitu vyake, mfumo unamletea tu pale gharama ya hii ni shilingi 20,000 na anakwenda kama hivyo.
Hadi sasa hivi ni wapakuaji wangapi ambao tayari washa?
Mpaka sasa hivi application hii imepakuliwa na watumiaji kama 500 na zaidi.
Na katika kipindi hiki ni wahitaji wakuu hasa ni makundi gani?
Siwezi kuwa na uhakika sana, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni kuanzia miaka 35 mpaka 50 mpaka 60. Kwa ni kundi la katikati ambao kwa kiasi kikubwa unakuta kwa mfano mtu ameenda, alikuwa na process mkopo wake benki, amepewa nyaraka za benki, anaambiwa akatafute mwanasheria ili aweze kuzithibitisha. Sasa yuko pale posta amekaa, hawezi kujua mwanasheria anapatikana wapi. Kwa hiyo kama na application ni ana request tu service kwamba anahitaji ku certify, kugongoa muhuri kwenye mkataba wangu wa mkopo, na mwanasheria anakuja pale anamgongea, inakwisha. Na kimsingi app hii hata inasaidia sana kwa mawakili vijana. Mawakili vijana wengi ambao wanamaliza shule za sheria kwa maana ya law school wanapata tabu sana kupata soko la sheria, kwa sababu ili utoe huduma ya kisheria kwanza inabidi ujulikane. Sasa wao wanakuwa hawafahamiki. Kwa hiyo akiwa na application hii amekaa tu sehemu yake, akiwasha notification kwamba yuko available, basi anapata soko kwa ajili.
Na vipi kuhusu mfumo wa security, kwa maana ulinzi na usalama kwa watumiaji wote wawili, kwa maana yule mwanasheria pamoja na huyu ambaye anahitaji huduma?
Wanasheria wote ambao wanasheria kama watoa huduma kwenye application yetu, kwanza kabla ya kupata nafasi kwenye application yetu, kuna fomu maalum wanajaza na tunawafanyia vetting na tunamthibitisha kama huyu ni mwanasheria yuko hai, hana rekodi yoyote ya kimaadili. Kwa hiyo kuna vyombo vya ndani ambavyo vinamlinda na usalama wa mteja katika kutoa huduma zake, kupata huduma.
Tayari wanasheria wangapi ambao wameshajiunga
Sasa hivi kuna wanasheria 300 nchi nzima, kati ya watu 500, wateja ni 500, lakini wanasheria ni 300 na usha.
kati ya watu 500?
Lakini asilimia kubwa wanasheria ambao wamejisajili ni wa hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam na Arusha na Mwanza.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wanufaika wakuu watakuwa ni wale ambao wana simu janja, sio?
Kwa muda huu wanufaika wakuu ni wale ambao wenye simu janja, na nifurahi tu kusema kwamba mwaka jana wakati wa bunge la budget tulisikia kwamba serikali imetoa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa simu janja zote, yani smartphone pamoja na vishikwambi kwa maana ya tablet. Kwa hiyo ni rahisi sasa hivi kwa hata zile gharama za kupata simu janja kidogo zinakuwa nafuu tofauti na kipindi cha nyuma. Na kwa dunia sasa hivi kama nilivyosema hapo awali, kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo kwa kiasi kikubwa yanatawaliwa na akili bandia kwa maana ya artificial intelligence, simu janja haikwepeki. Hata umeona sasa hivi kama unafuatilia ni kwamba mahakama wanajenga makao makuu ya mahakama Dodoma, na kauli mbiu kuu ni kwamba mahakama iendane na kasi ya mapinduzi ya nne ya viwanda kwa maana ya akili bandia, na wameshaanza kufanya hivyo. Sasa hivi kama unataka kufungua kesi hauhitaji tena kwenda mahakamani. Pale popote ulipo una simu janja yako, una kompyuta yako, unafungua tu, unafungua kesi popote pale ulipo. Hata kama unataka kufungua kesi Songea au Dodoma, hauhitaji kwenda Dodoma. Hapo ulipo Palm Village unafungulia kesi hapa hapa na kesi yako inaenda. Kwa hiyo nadhani na sisi tuko kwenye mchakato huo huo.
Sawa, hongereni. Na ilikutumia muda gani ama ulitumia muda gani hadi kuhakikisha ama kufanikiwa kwamba app imekamilika?
Wazo hili kwa mara ya kwanza nilipata mwaka 2018. Kwa hiyo nikaanza kufanya research, nikaanza kusoma maandiko mbalimbali ili kujua ABC tunaendaje na kutafuta wataalamu kwa maana ya developers au coders. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka jana mwezi wa 9 ndio tulienda live.
Kitu gani ambacho ulikumbana nacho ukasema hapana, naweza nikakata tamaa nisiendelee na hii ndoto yangu?
Gharama Gharama na wataalamu kwa maana ya software developers. Kwa maana ya kwanza kabisa nilipata tabu sana kutafuta hawa developers. Na taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba kwa Tanzania hakuna, hata kama wapo basi wengi ujuzi wao sio madhubuti kama wa nje. Kwa hiyo tukaanza kutafuta nje, kwa mfano India, Marekani, Uingereza. Gharama ya chini kabisa unakutana nayo kutengeneza application unaambiwa dola 50,000. Na kipindi kile ilikuwa ni cha COVID na mtu anakuambia mnaweka online na nini. Kwa hiyo ni changamoto sana. Mpaka baadaye sasa tukapata watu wengine wa hapa hapa Tanzania ambao ndo wameweza kutengeneza hii application mpaka ilipofika hapa sasa.
Tupo katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo kwa kiasi fulani imekuwa ikipigania masuala mazima ya teknolojia. Pengine wito wako ni upi sasa katika sekta ya teknolojia?
Wito wangu ni kwamba mazingira sasa hivi ni rafiki sana. Ni rafiki sana na nitoe ombi au rai kwamba hizi biashara chipukizi kwa maana ya startups, serikali iweke mazingira mazuri zaidi ya kuwawekeza vijana ili wawe na ubunifu zaidi kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi. Sasa hivi mpaka sasa hivi benki wana msemo wao kwamba benki haikopeshi mawazo. Lakini nchi zingine ambazo zimeendelea, mtu akiwa na wazo lake na wakiona kabisa kwamba ili wazo ni viable, basi unalilinda lile wazo, au unaenda benki au kwenye taasisi zingine za kifedha, hilo wazo, yani intellectual property, ndio inakuwa dhamana yako na unapewa mtaji kwa ajili ya kuendeleza nani ile. Asante, swali zuri. Afrika kwa ujumla tuseme hakuna application ambayo inamleta mlaji, kwa maana muhitaji wa huduma za kisheria na mwanasheria aliye karibu yake. Kwa hiyo sasa nikaona huu ni muda mwafaka wa kuja at least na mimi nijaribu tuone kama kutakuwa na impact. Na impact ipo ingawa tunaenda taratibu, lakini hata ukifanya sasa hivi Afrika hakuna kwa application ya namna hii. Na tuseme labda kimsingi niongeze kwamba sasa hivi dunia tunatumia platform economy, yani uchumi wa kijukwaa au gig economy, kama ilivyo Uber, kama ilivyo Bolt, kwa maana kunakuwa na watu wa huduma na walaji na teknolojia katikati. Teknolojia katikati ndo kama Uber, kama Wakili App, kama Bolt. Kwa hiyo hii ndio level ya ushindani sasa hivi. Na nchi yetu hata kwa Afrika kwa ujumla lazima tuamke kupitia hii kwamba lengo teknolojia itumike kwa manufaa makubwa sana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi muda wowote ule, masaa 24.